Yeah. Ningetamani kila utakapoona comment ya mtu usihukumu, unamrushia klipu hii, kwa sababu huenda inajibu litakalomfanya asija karudia tena kutumia hilo neno usihukumu katika maeneo ambayo unakosoa, kwa kuwa hata tu anavyosema yeye usihukumu, na yeye kama kuhukumu maana ilikuwa ni hiyo, basi pale na yeye anahukumu. Title inasema neno usihukumu, kichaka cha wanadini waovu, kichaka cha wanadini kinachowafanya wafanye uovu kwa uhuru. Neno usihukumu, kichaka cha wanadini kinachowafanya wafanye uovu kwa uhuru. Neno usihukumu ndio kichaka cha wanadini kinachowafanya wawe huru kufanya uovu. Ni kujibu kimaandiko, ni kujibu kimaandiko kwa kukwambia andiko lile lililo katika Mathayo 7, andiko lile lililo katika Mathayo 7, kwanza kabisa halikatazi kabisa kuhukumu, linazuia asihukumu, asihukumu mtu mbaya mwenye dhambi. Yani ukiwa malaya ndipo usimwambie malaya, usimwambie mtu kwamba wewe ni malaya, acha umalaya. Ukiwa mlevi, ukiwa mla rushwa, mtoa rushwa, wewe ndo uliyekuwa unazuiwa pale pale kwenye andiko hilo lililo katika Mathayo 7 kuanzia mstari wa kwanza. Sasa kwa kuwa tu ni neno ambalo wahuni wanaotoka vyuo vya Biblia waliona ni njia rahisi kabisa ya kuwazuia wenye haki, kwa sababu ujanja wote kupindua maandiko kote unakokujua kunakopelekea watu waanze kuyafanya wanavyotaka kumetoka kwenye vyuo vya Biblia. Kazi ya chuo cha Biblia ni hiyo, kukuletea maana mbovu yenye kuharibu ili ukaihubiri unakokwenda. Nimeshasema Biblia, hakuna mhubiri katika Biblia hii aliyesomea Biblia, hakuna. Kuna waliokaa kwenye ibada wakajifunza kuacha njia mbaya, wakajaribu kuishi bila kufanya maisha mambo mabaya, ndipo wakaenda kufundisha watu wengine kuishi bila kutenda mabaya. Sasa nibaki kwenye pointi, usihukumu, kichaka cha wanadini kujifichia wanapofanya uovu ili wawe huru kufanya uovu. Nianzie wapi ili unielewe? Kwanza nikujulishe, mwenye haki hajazuiliwa kuhukumu hukumu ya aina yoyote, na hasa hukumu ndogo ndogo. Na kusomea maandiko hapa, tumia klipu hii kumrushia kila utakapoona comment, usihukumu, usihukumu. Nataka nikutofautishie, nikupe maana afu baadaye nikusomee maneno mfululizo, maandiko mfululizo hapa. Nikupe maana neno kuhukumu. Kuhukumu ni nini? Kuhukumu ni kumwadhibu mtu au kumtoa mtu katika adhabu baada ya kubaini uhalisia. Kuhukumu ni kumwadhibu mtu au kumtoa katika adhabu aliyokuwa amepewa, aliyotarajiwa kupewa baada ya kubaini uhalisia. Huko ndo kuhukumu. Kukosoa sio kuhukumu. Kumwambia mtu hilo ni kosa, hilo ni baya, hilo lina madhara, sio kuhukumu. Kukosoa ni kumwonyesha mtu ubaya au hatari iliyo mbele yake kwa sababu ya kosa au ubaya husika, wala si maana ya neno kuhukumu. Najua wanadamu hamwezi kuelewa, hamwezi kuelewa mpaka mtu afafanue sana, aongee sana. Sasa njoo nisome maandiko kwanza, ujue mwenye haki ana ruhusa ya kuhukumu, acha kukosoa. Mwenye haki, na hilo andiko lenye Mathayo 7 mstari wa kwanza hadi wa 5 halijakataza mwenye haki, mtu aliye na haki, mtu aliyeshinda tabia fulani, kuwaambia wenzake huo ubaya acheni, au Kutoa adhabu za hapa na pale kwa wasiotii. Ndio maana katika Wakorinto hapa inasema kutenga ni kuadhibu mwili, kuiwisha roho. Aya, nikusomee. Sijui kama kuna mtu utakuwa umevumilia mpaka hizi dakika 5, sababu ulishapewa jibu na viongozi wa dini. Ulishapewa jibu na viongozi wa dini waliosomea theolojia ambayo kazi yake ni kupotoa maana ya maandiko. Kwa hiyo sidhani kama umefika hizi dakika 5 6 hizi. Sidhani. Vumilia tu usikie maandiko haya, sitachelewa sana. Sikia. Katika Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 2 anasema, au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Haya, itakuwa watahukumu kule wakifika mbinguni. Haya, hamuoni kwamba mnastahili kuzikata hukumu zilizo ndogo? Sasa hivi kumwambia mtu wewe ni tapeli, unachokifanya ni umalaya, unachokifanya ni kibaya, unachokifanya hakina maadili, usihukumu, usihukumu, usihukumu. Katika Mithali 28 mstari wa 23 inasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya kinywa chake. Usihukumu. Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, piga kelele waambie watu wangu kosa lao na Yakobo dhambi yake. Usihukumu. Haya basi, kuhukumu kokote, mimi nitakuonyesha hukumu, mfano wa hukumu. Nikusomee tu, nikutajie tu. Petro alipomwambia Anania na mkewe, utakufa kwa sababu umemdanganya roho wa Mungu. Ile ndo hukumu. Amejudge, ametoa adhabu inayopelekea mtu huyu kupata madhara. Akamwambia mkewe, kama miguu ya watu waliompeleka mmeo kaburini ndi unavyoiona hivi, na wewe anakuchukua na kukupeleka. Hiyo ni hukumu, ni mwenye haki huyo, ni mwenye haki huyo. Paulo anamwambia yule Bar Yesu anayempofusha mkuu wa wilaya, anapomwambia maneno mazuri ya uovu na mema, anampofusha ili asielewe yale maneno. Paulo anasema hautaona jua kwa muda na uwe kipofu. Ile ni sehemu ya hukumu, kule ni kuhukumu. Mwenye haki anaweza katoa hukumu ya aina yoyote. Biblia haijakata kitabu cha usihukumu na andiko usihukumu liko eneo moja tu, hilo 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 hilo, lakini nalo nakusomea. Narudia mstari wa pili huu, mstari wa pili, Wakorinto wa kwanza 6 sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa pili. Au mjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Nitarudi andiko lako, narudi. Usihukumu. Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa 12. Maana yahusu ninyi kuwahukumu wale walio nje, ninyi hamwahukumu hao walio ndani. Narudia tena. Maana Wakorinto wa kwanza 5 sasa mstari wa 12. Maana yahusu nini ninyi kuwahukumu wale walio nje, nanyi hamwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Kwa nini usiwahubirie wenye dhambi? Kwa nini uwakemee wahubiri wenzio? Kwa nini wakemee walokole wenzio? Unahukumu, usihukumu. Ndugu, Biblia ingetaka tuanzie ndani. Biblia ingetaka tuanzie ndani katika Wakorinto wa kwanza sura wa Mathayo sura 10 mstari wa 6 anasema, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nianzie 5. Hao tenashara Yesu akawatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiingie, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kama kuna maonyo katika Mathayo 23 anasema kwamba safisha kwanza kikombe ndani. Kama kuna watu walitakiwa kukemewa sana, kufundishwa sana, kusimamiwa sana, kusisitizwa sana, ni wanaoitwa watumishi wenzio, Walokole wenzio, Wakristo wenzio, hao ndio waitakiwa wakemewe sana. Kwenye Biblia hii, topiki yangu inasema neno usihukumu, kichaka cha wanadini kufanya uovu kwa uhuru ili wasiguswe. Neno usihukumu, kichaka cha wanadini waovu kufanya uovu kwa uhuru na kukitumia hicho kichaka kuwa kinga yao ili wasiguswe. Mtumie kila utakapoona neno usihukumu, chukua linki hii kamwekee pale. Huyu watatu atasikiliza. Msisitize tu, mwambie ndugu, hebu kuhusu kuhukumu sikiliza klipu hii. Wawili watatu watafunguka macho. Sasa nisome, na ndio andiko la mwisho, sichelewi hapa. Nisome Mathayo 7 sasa, msihukumu. Tuone limeishia mstari mmoja wa kwanza ama limeendelea na kuonyesha ni wapi mtu unaweza ukatoa hukumu ama ukakosoa, ukawa na haki ya kukosoa. Mathayo 7 mstari wa kwanza, msihukumu msije mkahukumiwa na ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona akitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje ndugu yako, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe! Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Kutoa kibanzi kwenye jicho la ndugu yako sio tatizo. Tatizo ni kutoa kibanzi, kutoa kasunia, kutoa mdudu, kadudu kadogo kwenye jicho la mwenzio, wakati wewe kuna migorori imeziba kwenye macho yako. Hilo ndo tatizo. Mungwana, mcha Mungu, mtakatifu, mjuaji, msomi wa vyuo vya Biblia, nataka ufahamu hukumu, anayekatazwa asihukumu ni malaya kama wewe. Bila shaka, yani wewe angalia comment zote ambazo zitakuwa nasema usihukumu, usihukumu. Kiangalie kilivyo, naona ni kimalaya malaya kweli, kimalaya malaya kweli, kiovu kweli. Wewe angalia, kafungue tu profile yake, kafungue, kakifuatilie, lifuatilie hilo jina, kakisachi, unaona sehemu kubwa, asilimia karibu 100, kile utakachokiona kinasema usihukumu. Lazima ni kimalaya, lazima ni kimalaya. Hata kama ni kimama mchungaji ni kimalaya, ni kiaskofu ni kimalaya. Wewe kafuatilie. Haya, nimekusomea maandiko haya, tafuta mengine, tafuta mengine. Hilo usihukumu nimekuonyesha nani anayezuiwa. Wewe ukitoa boriti ndani, ukitoa boriti lako, unaweza ukaona kibanzi ndani ya jicho la mwingine na ukamtoa au ukamwambia. Kwa ufupi kwa leo, hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakaye uawa, atakayefiwa, atakayeteswa, ama fae kwa ajili ya Bwana, katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ndiyo maana neno Maranatha.